Angalia, nikija hapa nikaandika kwa mfano ID nini? Kwa mfano ID itakuwa A alafu kuna 6685, alafu nitakuja nitamwambia jina, huyu bwana anaitwa NK, na katika upande wa namba ni 011, ni namba ya Egypt. Anwani iko wapi? Tumwambie iko Cairo. Nikamwambia new, wow, data zimetumwa eti. Nataka niongeze. No, mwingine ananiambia mimi nataka nifute. So that is mwambie find preview. Sisi delete. Delete, yes. Wow, data zimeondoka. Ndio somo la leo. Namna gani unatengeneza kitu kama hichi ambacho kitakusaidia katika kuingiza data zako katika Excel. Trend. Ni somo la Excel tumelirejea tena. Hapa tunafanya nini? Tunaandika au tunaandaa mfumo ambao utakuwa ni kama data entry. Okay, inakuwaje? Simple. Hivi, njoo hapa mwambie acha tuanze upya kabisa, maana yake mwingine haelewi kinachoendelea mpaka hivi sasa. Okay, andika unachokitaka. Kwa mfano mimi nitaandika ID, kisha niliandika jina. Tanzania wengi wanapenda Kiingereza eti. Okay, nitaandika name, lakini faida yake ni nini? Sisi ni Waswahili bwana. Okay, mimi nimeandika jina. Elimu tunaikosa kwa sababu ya lugha za watu. Kisha nitaandika hapa anwani kwa mfano, na mwisho nitaandika kwa mfano namba ya simu, namba ya simu. Nini kinachofuata? Hii ndio sehemu yako kuingiza data, imetosha. Lakini pia unaweza kupangilia, si ndio? Njoo hapa mwambie bwana, mimi nataka table. Mwambie my table has header. Hakikisha una select kwenye mkanda ambao wewe mwenyewe ndio unakusudia. Ili tumeka as header kwa nini? Ili upate option ya nini? Ya kufanya sorting. Okay, kazi yetu imeisha. Mimi sitaki huko chini niwekee option yote, kwa maana nitakuja hapa nitaambia bwana, katika design niwekea kawaida tu. Hii ni normal, hii ni non, hii ni normal. Unaweza kuweka unavyotaka mwenyewe. Nataka iwe hivyo. Kama unataka kuweka table utaweka table. Ili somo jepesi kifupi, maana hamna haja, maana mwingine hapo kashaanza ukasirika bo. So mwenyewe aliendelea mara kafanya hivi anarudia hiki. Okay. Mimi nimaliza, nimeweka data zangu hapo, njoo tutengeneze. Lazima upangilie mandhari siku zote. Sasa nataka niingize niweke mfumo ambao unaweza kuniruhusu kuingiza data hapa kiwepesi. Rahisi, inaitwa data entry. Right click katika moja ya hizi tab, mwambie customize ribbon. Customize the ribbon. Maana yake tunaendelea na masomo ya Excel advanced ambayo tulikuwa tumeanza huko nyuma. Tulistop kwa muda kwa sababu masomo yanaendelea ni mengi sasa hivi NK. Kwa tukipata muda tunaongezea vitu. Ukija hapa mwambie fungua hapa tabu mpya. Chagua sehemu ambayo nataka kuweka, mimi nataka niweke maeneo haya, mwambie new tab. Angalia, ukimwambia custom utakuja huku. Kama hujapata custom, kama umekuja kwa njia ya option, maana yake lazima uje wapi? Njoo kwenye custom ribbon. Hapa njoo pande mwambie niongezee tab. So lazima kuongezee tab, ila ni vizuri kama utaongeza tab ili iwe ni rahisi wewe kufanyaje kujua sehemu gani ukienda utapata ile fomu yako ambayo umeiandaa. Kwa njoo hapa mwambie ongeza tab. Kwa nimeongeza tab. Ndani ya tab ambayo umeongeza utakuta kuna group ya kuwekea. Mimi nataka nibadilishe jina la hii tab, kwa mfano nitaita jina lake itakuwa ni data entry au usajili, wakitufanya usajili. Alafu ndani humu ndani katika upande wa group sio lazima, ila tu nitaweka labda nini, kitu chochote ambacho kina ni icon tunasema ambayo inawakilisha nani yetu, labda nitaandika anwani, labda wafanya kazi, tutaambia okay, mwambie okay. Utakuta kwa kufungulia tab hapa imeandikwa usajili, umeona eh? Fungua humu ndani utakuta kuna nini? Of course sasa hivi hakuna kitu kwa sababu bado hatujaweka ile form. Sasa njoo tuweke ile form, usichanganyikiwe, ni simple. Right click pale pale, nenda kwenye ribbon, select hilo group lako ambalo umefungua, kwa sababu ndani ulipofungua tab kulikuwa kuna group imeandikwa fanya kazi, si ndio? Okay, njoo hapa mwambie command ambazo hazipo katika ribbon, commands not in the ribbon. Shuka chini, tafuta form. Humu utakuta kuna sehemu imeandikwa form, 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 form. Wameandika kivipi hapo? Huu ni mfumo wa ABC. Kwa form ya hapa mwambie add, hata kuongezea form ndani hapo. Unaweza kaandika hivi hivi ukaiacha form au kaandika jina, ukaandika labda usajili na vitu mbalimbali. Mwambie okay. Utakuta kwa kuongezea form sasa hivi, umeona eh? Okay, nini kinachohitajika sasa hivi? Ili kuanza kazi ya usajili, select kitu kimoja katika kijimba chochote kati ya ile dimba au select kichwa cha habari chako. Mwambie form, utakuta kakuletea form hapo. Umeona eh? Sasa hivi kama utaandika chochote hapa, hii imeunganishwa na hii. Mwambie kwa mfano jina au ID, utaandika A B 55654.
Jina taandika NK, NK, anwani Tanzania na namba ya simu 055. Mwambie new, utakuta data zimetumwa. Umeona eh? Baki mpendeza. Okay, nataka niongeze, ongeza. Kila unapoongeza yeye anashusha chini. Kwa hapa nitaandika AG 87, jina nitaandika labda TZ na anwani ni Cairo na mwisho namba ni 0771. Mwambie new, utakuta kaingiza data ndani. Jepesi eti, somo jepesi. Okay, mwingine ananiambia nataka nifute. Simple. Mwambie hapa find new. Utakuta data zako ziingiza huko. Sasa mwingine ataniambia okay, imefunga hapa nitakuwaje? Wewe umefunga kama kawaida, ili ufikie hapa kisha una select kitu chochote. Kama huja select atakuletea ujumbe huu. Hakikisha una select kitu ndani ya hili dimba. Na kitu ambacho natakiwa select ni kile ambacho kina data, sio ambacho hakina data. Kwa hiyo nita select kitu ambacho kina data, nitamwambia new, nitafungua, ataniletea data zilizokuwepo. Nataka data mpya, mwambie new, atakufungulia mkanda mpya. Nataka kuedit hizi zilizopo, mwambie find ima preview au next. Kwa preview hapa anarudi nyuma mpaka anaipata NK, umeona? Na nikimwambia next atashuka chini mpaka ataipata TZ. Sasa hivi nikimwambia delete ataniuliza swali, you sure? Yeah, mwambie okay. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe modern professional. Angalia mimi napozungumza hapo chini, mwisho wa video hiyo hiyo frame ya video mwisho wake chini kuna maelezo yangu mimi ambayo nimeandika hii video inahusu nini na vitu mbalimbali. Hapo kuna maelezo pia linki kama unataka kujifunza masomo zaidi ya kompyuta kupitia NK. Sasa hivi kuna masomo ya programming, watu wanasoma kwa lugha C na tumefika patamu, watu sasa hivi wameanza kuoda kozi. Na wanataka kuimarika kwenye kutengeneza software mbalimbali, jaza fomu. Masomo mbalimbali ya kompyuta, tembelea channel ina masomo zaidi ya 100. Asanteni.